Karibu mtazamaji. Mfasiri wangu wa lugha ya ishara jioni ya leo ni Douglas Okea. Karibu tuanze kupashana. Huduma katika hospitali kuu ya Kenyatta zimelemazwa hii leo baada ya muungano wa madaktari nchini KMPDU kuwaondoa madaktari wake katika kituo hicho cha afya. Muungano huo wa madaktari unasema kwamba hatua hiyo ni kulalamikia kutimuliwa kwa muda kwa wapasuaji baada ya kutokea kile kizaazaa katika hospitali hiyo ambapo wagonjwa waliopaswa kupasuliwa hawakupasuliwa na wale ambao walipasuliwa walikuwa hawako kwenye orodha ya kupasuliwa kichwa.
Kadri siku zinavyosonga ndivyo hospitali kuu ya Kenyatta inavyoonekana kuzama katika lindi la sintofahamu. Hivi punde zaidi likiwa hatua ya KMPDU kuondoa madaktari wanaoendelea na shahada zao za uzamifu katika hospitali hiyo. Hii ni kufuatia kuondolewa kwa muda kwa upasuaji na msimamizi wanaodaiwa kumfanyia upasuaji mgonjwa kimakosa.
And today over the 700 doctors in training who are actually the backbone of people who work at the emergency and accident theaters, we will from today have resolved that they will no longer continue to work without their supervisors who are also their teachers, and because also then the system does not protect them.
Oluga akiongeza kuwa sheria za taaluma hiyo zinafaa kufuatwa kikamilifu katika kuwaadhibu wanaokosea na wala sio hatua za kisiasa.
We have noted with concern that this do not and will not solve the systemic and quality assurance issues at Kenyatta National Hospital.
Mwenyekiti wa KMPDU Samuel Roko akitaja kilichojiri katika hospitali hiyo kama fedheha ambayo imekuwa ikifichwa kwa muda mrefu.
Kenyatta National Hospital is a dead hospital. Let's just be honest with each other.
Kufikia sasa hospitali hiyo haijabainisha jamaa za mmoja wa wagonjwa anayedaiwa kufanyiwa upasuaji kimakosa, huku maswali yakizidi kuzonga tukio hilo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya afisa mkuu mtendaji wa KNH Lily Koros kupewa likizo ya lazima kufuatia mchanganyiko huo wa wagonjwa uliofedhehesha hospitali hiyo kubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki. Waziri wa Afya Sicily Kariuki akimteua Thomas Mutie na John Ongech kama makaimu huku uchunguzi ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.